Naam. Familia moja kutoka kaunti ya Kakamega inataka uchunguzi wa kina kufanywa kwenye kifo cha jamaa wake aliyeuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana nchini Uganda. Kulingana na familia hii ni kwamba mwenzao alikuwa ameenda Uganda kule kutafuta miwa ili kuipeleka katika kiwanda kimoja kule Busia, lakini hakufaulu katika safari hiyo kwa madai kwamba alipigwa risasi akiwa kwa msafara.
Kulingana na familia hiyo, mwenda zake Luke Kuria mwenye umri wa miaka 42 aliondoka hapa nchini ili kuelekea Uganda kuchukua miwa ya kusafirisha hadi kiwanda cha sukari cha Busia kabla ya kuvamiwa na watu hao wasiojulikana asubuhi ya kuamkia Jumatatu na kupigwa risasi kadhaa kisha kuuawa papo hapo. Stanley Ng'ang'a ni babake mwenda zake.
Alafu nikatuma kijana yangu na lori yangu kwenda Uganda kuchukua miwa kuleta Kenya. Kufika saa 6 usiku, saa 10 ya usiku nikapigiwa simu na driver. Akaniambia hapa kumeharibika. Kijana yangu kulia ameshapigwa risasi. Driver alieleza ilikuwa watu wawili wameshalala. Kijana alikuwa amelala kwa steering na driver akalala pande hiyo, lakini usiku ndio sasa akasikia tu mtu amevunja dirisha na ameanza kupiga na akaanza kupiga huyu mwingine risasi. Ndio huyu driver akatoka akaenda mpaka polisi, akawaeleza vile kijana ameshutiwa nako kwa gari. Ndio sasa wakaandamana na polisi na umbwa, wakaenda mpaka pahali gari ilikuwa 50 meters kutoka kwa police station.
Aidha, mkewe marehemu Jerusa Wambui anaelezea kushangazwa na kifo hicho ikizingatiwa kuwa mumewe aliondoka kwa furaha siku ya Ijumaa iliyopita ila kukumbana na maafa hayo ambayo yamesalia pigo kubwa kwa familia.
Wakati wa mwisho kuongea na yeye ilikuwa Jumapili, wakati nilifunga kazi kitu masaa 10. Akaniambia bado hatujamwaga kwa sababu Friday walipokuja lori iliharibika, ikabidi gari wachukue muda gari kutengenezwa. Inaonekana kama watalala kwa jam. Nikamwambia bora mkue salama kwa sababu upande wa Kenya kuna curfew.
Bi Milka Wanjiku ni dadake mwenda zake na anamtaja kuwa mtu mnyamavu asiyekuwa na ubaya wowote na mtu, na kwa sasa amewaachia pengo kubwa ambalo ni ngumu kuziba ikizingatiwa kuwa amewacha nyuma mjane na watoto watatu.
Na ule mwenye alikufa Luke Kuria Ng'ang'a ni my brother mwenye nafuata. Tukaenda paka hospitali na hao mapolisi wa Uganda. Mwili ikafanyiwa postmortem but hawakutupatia results, but we paid for the services. After there wakarelease mwili, polisi wa Kenya wakakuja wakachukua wakatuleta hapa district Busia. Ni brother yangu wa karibu sana na ni mtu mnyamavu, hana ugomvi na mtu na ametulia tu, and it's somebody who is a close friend to me. Huwa tunaongea kila wakati. Ako na biashara yake, ako na duka Mumias Town, anafanya biashara ya manguo na bidhaa zingine.
Kwa sasa familia hiyo inatoa wito kwa idara ya usalama kuingilia kati na kufanya uchunguzi ili kuwatia mbaroni waliohusika na maafa hayo.
Ningetaka serikali ya Kenya ishughulikie watu kama hawa, sababu huyu alitolewa tu kwa laini na kulikuwa na magari mingi na alitolewa tu peke yake na kashutiwa. Hatujui sababu gani.
Ombi langu kwa serikali, ningetaka haki ya mume wangu itendeke, kwa sababu hakuwa na ubaya na mtu, alikuwa just a cool man, a polite man, na ilikuwa ni safari yake ya kwanza kukuja. So mimi ninaona kifo yake si kawaida, kwa sababu yule mtu alimshoot alikuwa amemtarget yeye, sababu aliposhoot mara ya kwanza alirudia tena mara ya pili, lakini mimi naona alikuwa target, na labda huyu mtu ameishi kumtafuta. Sasa hiyo ndio nafasi yenye alipata mahali ako nje, ako mbali.
Mwili wa mwenda zake utapelekwa hadi kijiji cha Karuri, kaunti ya Kiambu ili kufanyiwa mazishi. Ni kisa cha kuhuzunisha kwa familia hii, na kwa sasa imesalia kitendawili kikubwa kutegua ni nani aliyehusika na mauaji haya. Kwa sasa wanatoa wito kwa idara ya usalama kuingilia kati na kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini wale ambao walihusika kwa ajili ya kutekeleza mauaji haya. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Polisi mjini Webuye wanachunguza chanzo cha moto uliozuka katika kiwanda kimoja.